Tukishafika tunaensure ya kwamba kila kitu vile ambavyo tunaenda pale iko kwa njia iliyo bora tena zaidi, sio? Right, so they always say safari inaanza na nukta moja ya step. Sisi hapa director Mulanguku anataka kutupeleka kwao Kitui na doctor yupo pale, lakini tumesema kwamba tunywe maji kabla hatujaanza safari, kisha baadaye tujue mambo yanakuwaje. Na sisi tumeamua kwamba tutarekodi kila kitu ambacho kitafanyika kwa njia moja nyingine hadi kwa nyingine tena, sio?
Ndio hivyo manze.
Okay.
Naona ni kwa maji ama ni spirit.
Hello. Hi. Uko na maji? Yes, baridi. Sijaona maji. Ama ni hizi?
Ndio hizi
Oh.
Hapo chini.
Unajua sijazoea maji kama haya. Unakunywa maji?
Si ungechukua ile bwaku.
Haya, shika hebu yako mtatumia mkoa wa jima.
Yes, ngapi?
Unajua doctor yeye
Hii ni yangu de, hii ni yangu de. Safari ya Kitui si
tunamchukulia Sprite.
watu wanashangaa tunafanya nini club.
Hapa si club. This is
Hii ni
Mlenguko unatumia nini?
Natumia Sprite yoyote tu.
Kwani wewe pia umekuwa daktari? Eh?
Kwani
Doctor, njoo chukua hii maji, hii Sprite sio? Doctor, najua unatumia Sprite sana.
sioni ile nataka hapa.
Sprite. Sasa nikuchukulie.
Kwani macho yangu haioni? Leta hiyo yatosha hiyo tu.
Sawa.
Na kwa shilingi ngapi?
Predator pia ingeweza. Predator pia ingeweza.
Predator unaongeza hapo kwa hela yako. Director, naomba leo tu surprise.
Mimi bana, mimi nafuliza jamani.
Nafulize tena sababu economy imekuwa chafu sana.
Hebu tuone. Ngapi?
480.
Ya huko bana hataki nini Nairobi.
Doctor, tunawafikia jamani.
Sasa.
Ilipo.
Ingia director.
Acha tuone.
Director amesema hataki kulipa jamani.
Sasa kuna pesa mingi sana hii.
Thank you. Imeingia? Confirm. Iko sawa? Thank you. Right. So guys, nasikia Kitui ni mahala ambapo pamekauka kau kau. Na sisi lazima tujipange na maji mwanzo ndio tusije tukafika pale sikia mambo yameumana. Sio? Mlanguku. Ashtuka ya kwamba macho yako yafanye kazi.
Kweli ni kwa sababu ya urogi, kwa sababu ya urogi na uchawi.
Eh? Eh. Sasa nani amekuroga?
Ndio sababu macho yenyewe ni kwa sababu ya kuangalia mauchawi na kudhulumu.
Eh. Au zile vitu ambazo mnatumia.
Zile nilikuwa natumia na ndio nataka ziende zichomwe sasa.
Daktari, kuna mambo hapa. Ati unasemaje?
Hiyo ndio imefanya hata macho haioni.
Eh.
Kwa hivyo hata nataka niende nikichoma hizo vitu, hata daktari mwenyewe anihurumie, aniangalie, hata macho iko na shida.
Right. Tuelekee garini. Doctor, wewe utakaa na Mulianguku.
Haina shida.
Wewe na Mulianguku nataka mkae pamoja. Director, uko sawa na hiyo? Ama wao ukae na Mulianguku basi?
Usiwe na woga, sasa nimekuambia.
Acha nikae na yeye. Acha nikae na yeye hapa.
Utakaa na yeye.
Nitakaa na yeye.
Sawa. Okay. So guys, so the journey officially to Kitui County. Jamani, watu wa Kitui kama mnatujua pale, mnaweza tokea msalimie, na kama uko na shida moja ama nyingine, unaweza reach out one Dr. Mkali ili aweze kusaidia. So tuanze safari moja kwa moja tujue mambo inakuwaje. Alright, so guys, we promised you that we're going to deliver this and here we are. Tumefika maeneo fulani pale panajulikana kama Welcome to Kitui County. Right? So guys, mimi nasemanga ya kwamba nikianza kazi na ensure ya kwamba nimemaliza kazi kwa njia ambayo ni mbadala, njia nzuri, bora tena So here we are, tuko na Dr.
Zaidi.
Mkali, mganga Mlianguku. Tumefika, tunaelekea kwao pale maeneo ya Ukambani, maeneo yanajulikana kama Kitui County. Sisi tushafika pale. Tukishafika tuna ensure ya kwamba kila kitu vile ambavyo tunaenda pale iko kwa njia iliyo bora tena zaidi, sio? Yes. So anaona Dr. Mkali hapa yupo na shughuli fulani kidogo, wacha malize. Akimaliza sisi tutajua inakuaje. Mganga Mlianguku, unasemaje?
Niko poa tayari.
Yaani umeamua mambo yako unataka utupeleke mpaka kwako nyumbani.
Sasa mpaka nyumbani twende tumalize hizo shughuli kabisa. Na ndio itakuwa poa. Kutokana na vile niliambia nyinyi. Sasa ndio nataka niende nikabidhi daktari hizo vitu.
Njoo sehemu hii.
Sasa zote achukue aende achome sasa.
Karibia karibia sisi hapa. Umeamua kwamba tunafika pale kwako nyumbani.
Yeah. Alafu tukifika naenda nakamkabidhi kila kitu chochote aende achome. Sasa ili nibaki bila chochote na nibaki bila kuwa na kazi ya uganga. Maishani mwangu sasa kabisa nimeamua.
Umeamua kuacha uganga kabisa. Doctor, there's something you've done here. Sijajua ni kitu kipi ulikuwa unafanya hapa, unaweza tuelekeza tu tujue hapa kunaenda vipi, sio?
Hii kitu nitakuelekeza ni nini nimeandika hapa. Ni herufi ambazo mababu ameniambia niandike nikiwa nimefika hapa, na hivyo ndivyo nimefanya. Na kwa maana ya hii kitu nitakuelezea baadaye na nitawaambia ni nini, mbona mababu wameniagiza niandike hizo vitu hapo.
Okay. So si sasa hivi unatuelekeza ama unatueleza?
Nitawaelezea, sio kuwaelekeza.
Tuelezea. So guys, sisi tuko hapa kabisa kufanya kazi ambayo tumetumwa na sisi tunajituma kabisa, si ndio?
Kabisa.
So tunaweza enda. Okay. So guys, wacha tuingie Kitui, mzidi kwenye maombi sababu tunasikia Kitui ni kubaya, ila daktari anatuambia aje?
Niko na nyinyi na hakuna kitu ambayo itawafanyikia. Ndiposa sisi tumeandamana na nyinyi, na ingekuwa ninyi wenyewe natuma, sasa hapo ndio mkikuwa na kitu ambayo mna doubt. Hapa mahali tunaenda leo nini itatufanyikia? Lakini nimeamua kuandamana na nyinyi ili kila kitu ikuwe sawa.
Alright, nakwambia jua hapa. Jua.
Naona uko kweli?
Angalia ile sehemu nyingine guys. Anyway, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Tuelekee kwenye gari. Wow. Welcome to Kitui. Kwa mara ya kwanza kabisa tunataka kuingia Kitui sababu ya kazi ambayo mnaijua, kazi nzuri kabisa, si ndio?